Kumpisha aliyekuwa anauwai mpira, goti lake likamgonga mchezaji wa Prison.
Kwa maana ya Mbangula.
Yes, Mbangula. Ile situation ya Mbangula.
Kwangu mimi nilivyoona ile tukio, mwamuzi alikuwa sahihi kwa sababu wakati Mbangula anajaribu kumtoka Shamo, kwa sababu alifanya movement nyuma, alijikwaa yeye mwenyewe.
Alijikwalisha bana, kuna kujikwaa na kujikwalisha.
Yani alijikwaa mwenyewe. Kwa hiyo pale mwamuzi kosa lake ni moja, kwamba hakumpa kadi Mbangula kwa sababu kilichofanyika pale unasema ni assimilation.
Amemdanganya.
Yule amejiangusha akiwa anataka kumwadaa mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi
Yani kwa mazingira yale miguu imegongana kwa sababu ya contact,
Sio kwamba miguu iligongana wakati anakimbia. Yani no.
Miguu ya ngoja kwanza, subiri na wewe subiri. Miguu ya nani na nani imegongana?
Yeye mwenyewe wakati anafanya movement ya kuguswa na mtu yoyote.
Ya kwake mwenyewe. Maanake ni kwamba amejikwaa yeye mwenyewe.
yani contact ya hiyo miguu kugongana imeanza kugongwa na Karaboue.
ndo hivyo sasa, yani hiyo mbona mimi sijaona sasa.
Unajua mimi nimerudia sana lile tukio.
Iangalie vizuri.
Mimi sijaona contact yoyote unajua.
Hata mimi
Sawa, ni kwa sababu tu ya namna ambavyo kila mtu anatazama.
katika position kama ile, kwa alichokifanya Mbangula ni kumdanganya mwamuzi. Yani honestly ni kumdanganya mwamuzi. Yani alitakiwa kupata kadi ya njano. Yani pale ananyanyuka mwamuzi anampa kadi ya njano.
Na pale mwamuzi anapaswa kupewa credit kwa sababu kwa mwamuzi mwingine pale anaweka tuta kwa jinsi ile.
Lakini pia tuangalie, sawa, mwamuzi mwingine anaweza kaweka tuta, Mbangula anatakiwa angepewa pengine adhabu kulingana na kila mmoja namna ambavyo aliona. Kwa sababu alichokisema Evans pia tunaweza tukatafuta namna ya kuweza kuirejea hiyo clip na kuweza kuona je, kilichozungumzwa kipo, maanake kila mmoja kuna namna ambayo anatazama.
Kiukweli mimi
Mimi binafsi pia sikuona Evans ambacho nakizungumza. Mimi niliona kwamba Mbangula alikuwa amejikwaa yeye mwenyewe na kuanguka.
hata mimi binafsi mwanzoni
Kabla ya hapo sikuona, yani, au pengine sikutilia makini kwenye hilo ambalo linazungumzwa na Evans, lakini ni kitu ambacho nadhani pia tunafaa kukiangalia tena kwa mara nyingine.
kwa bahati mbaya hauna tena hiyo chance ya maybe ya kuwa na VAR. Sasa kinachotokea ni credit kwa mwamuzi kwa sababu tumekuwa tunawasema sana kiukweli. Kwa hiyo wakiamua pia vizuri inabidi tuwapongeze. Nilivyoiona first time wakati movement inafanyika, Mbangula anafanya movement nyuma ya mstari wa mabeki wa Simba, imepigwa penetration katikati ya Shamo na nadhani na Shemalon.
Ndio.
Umeona eh? Nilivyomuona Mbangula anadondoka chini, nilishika kichwa nikajua hii ni penalty and then mwamuzi kaacha. Lakini baadaye baada ya kuona replay nikaona kabisa huyu Mbangula kajikwaa yeye mwenyewe. Umeona eh? Sasa kwenye kukimbia I don't know yeye mwenyewe kajifanyaje au alitaka kumwadaa mwamuzi, lakini kwa tafsiri pale ilibidi mwamuzi anamsubiri Mbangula, ananyanyuka, anamtwanga njano, maisha yanaendelea.
Lakini sio lazima sana.
Kisheria ile tunasema ni assimilation.
Lazima tu uadhibiwe.
Amejidondosha, ilibidi apate kadi ya njano.
Okay. Okay.
Kwa nini unamdanganya mwamuzi?
Sawa. Hiyo ni mechi ya Simba. Je, kuna tukio jingine lolote ambalo lilikuwa lina mashaka?
Tukio la goli, baadhi ya watu wanajaribu kusema kwamba mfungaji kwa maana ya Shemalon alihatarisha maisha ya Mbisa.
Yes. Mimi naungana nao.
Sasa hapo ngoja kwanza tutakuja tutaanza kwa sababu hapo kwa waamuzi basi hapo tuangazie waamuzi kwanza, afu turejee kwenye matukio moja baada ya
Mimi naungana nao.
Si ndo kwa waamuzi sasa hapo?
jingine. Kwa hiyo hapo bado kwenye goli tunaenda hadi kwa mwamuzi.
Mimi binafsi nadhani Mbisa alifanya makosa yeye mwenyewe binafsi. Alifanya makosa tena mara mbili kwa sababu alitaka kuudaka mpira ukamtoka.
Binafsi. Kwa hapo kwa maelezo yako mwamuzi hahusiki. George?
Sijalifuatilia vizuri hilo tukio. Kwa hiyo
Okay. Evans?
Yani
Kwa maelezo ya kwa mujibu wa lile goli mwamuzi anahusika kwa namna yoyote?
kwa situation ambako mwamuzi alikuwa, ilikuwa ni ngumu kuona hilo tukio, ila kwa namna ilivyokuwa kwangu mimi ilikuwa ni foul na halikustahili kuwa goli.
Haya, tuachane na hiyo. Kwenye mechi ya JKT wakiwa wageni wa Yanga, kuna maamuzi yoyote pengine ambayo Arajiga Jiga Jiga amefanya ambayo pengine unasema da, haya bana, maamuzi hayakuwa rafiki au amefanya vizuri tumpongeze? Magunga.
mimi unajua mimi nachokiona ni kwamba kwenye michezo yote miwili sijaona shida kubwa sana ya waamuzi kwenye michezo ya leo. Yeah.
Wamekuwa makini. Evans?
Kwenye dakika 45 ambazo nimeziangalia kabla sijaenda kwenye kasri, sijaona tukio lolote ambalo limenipa wasiwasi Kwenye mchezo wa Young Africans.
Hans?
Binafsi nadhani Arajiga alikuwa superb leo kwa sababu hata tukio la red card ilikuwa ni sahihi. Unajua alichokifanya golikipa wa JKT ni kuzuia.
Wewe unatoka nje ya king.
Come on, lazima utoe explanation. Mimi ni mchambuzi, unajua.
Ndio maana nimekwambia tutakuja kwenye hayo maelezo ya matukio. Wewe umesema tu kwa kifupi, mwamuzi kuna mahali alikosea au hajakosea.
Haina haja sasa.
Usisuse, yani wewe jibu swali moja. Mwamuzi kuna mahali alikosea, hakukosea, basi. Haya basi sawa, ina haja tuendelee sasa moja kwa moja turejee kwenye matukio ambayo yametokea kwenye mchezo husika, ambapo sasa kwenye mchezo wa Simba jambo la kwanza ambalo limeonekana kuwa na maelezo mengi hata ukipita mtandaoni clip na trend ni juu ya goli ambalo limefungwa. Goli lilikuwa lina shida gani?
Unajua kwanza ulikuwa ni mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Kibu Dennis Prosper, na kulikuwa kuna baada ya lile tukio kutokea, nafikiri kulikuwa kuna changamoto kwa Musa Mbisa, kwa maana kwamba mpira uliofika kwenye eneo lake catching yake haikuwa vizuri, namna ambavyo aliukamata ule mpira. Kwa hiyo ukatoka kwenye mikono yake na ukadondoka chini. Kwa hiyo ikawa ni mpira wa 50-50 zaidi. Na Che Malone ndiye ambaye alikuwa mtu wa kwanza kwenda kuwin ule mpira. Sasa inavyoonyesha changamoto ni kwamba namna ambavyo alitumia mguu wake kwenda kuwin ule mpira, maybe alileta hatari kwa golikipa, kwa maana ya Musa Mbisa, na ndio maana labda kumekuwa na mijadala ya hapa na pale. Na ndio maana ulivyoniuliza awali nikasema sikulifuatilia vizuri lile tukio. Kwa hiyo baada ya kipindi nafikiri ndalifuatilia kwa makini, asubuhi nitakuwa na majibu sahihi.
Okay, Vance, wewe kwa mtazamo wako juu ya goli ulikuwa unaanza kuelezea hapa kwamba umeona kuna faulu ambayo ilichezeka. Hiyo faulu ilikuwaje?
Kwenye situation ilivyokuwa baada ya goalkeeper kuwa na catching mbovu, mpira umedondoka nyuma yake. Kwenye harakati za kutaka kuzuia tena huo mpira usiende golini, namna ambavyo alienda kuslide alikuwa ni Che Malone Fondoh. Sidhani kama kulikuwa kuna tension yote ya kuugusa mpira, na ukiliangalia tukio vizuri, mpira ulirudi kwenye paja la Che Malone la mguu ambao alikuwa ameukunja. Hii inakupa tafsiri kwamba mpira ulichezwa na goalkeeper na sio Che Malone. Na namna ambavyo Che Malone aliingia ilikuwa ni hatari, yani unawaza ingekuwa ni kwenye eneo la kichwa tungekuwa tunazungumza nini? Kwa hiyo namna ambavyo yeye aliingia alihatarisha maisha ya goalkeeper. Yes, baada ya mpira kurudi kwenye mguu wake mwingine na kwenda kwenye kamba, mpira umeingia kwenye kamba, ila kwa tukio lilivyokuwa,
Ina maana kabla hajaupiga mpira kwa mara ya pili.
yes, namna ambavyo aliingia ilikuwa sio salama. Kwa hiyo mimi ile ilikuwa ni foul,
Okay, kwa hiyo ulidhani kwamba kutakiwa kuwe na maamuzi tofauti na yale ambayo yalifanyika.
na ndo maana nikasema kwa eneo alilokuwa referee ni ngumu sana kuona kile ambacho kilitokea.
Okay, haya ni maoni na mitazamo ya wachambuzi ambao wako hapa. Hans, wewe kwa mtazamo wako sasa juu ya lile goli ambalo lilifungwa, unalizungumzaje kuanzia build up yake mpaka pale ambapo mwamuzi akarudisha mpira kati?
Goli la Simba nadhani ilikuwa ni free kick ambayo imepigwa moja kwa moja.
Yeah.
Musa Mbisa mpira alitaka kuudaka, kuukechi moja kwa moja, mpira ukamtoka ukadondoka, umedondoka kalala tena kuwai, ndo pale nikaona Che ana slide mule ndani. Sasa kwa bahati mbaya hata watu ambao wana mamlaka ya kutuonesha hicho kitu Azam hawakutuonesha hiyo picha kwa uangavu, yani kuweza kuona ambacho kilifanyika huko chini, lakini kwa aina ambavyo Che Malone ameruka unaweza kupredict kwamba alienda kuhatarisha maisha ya golikipa Musa Mbisa. Kwa hiyo kungekuwa kuna VAR, kuna possibility goli la Simba lingekataliwa kwa kile ambacho kilionekana, lakini VAR haikuwepo, and then mwamuzi alionekana kuwa mbali kidogo, it seems like hakuona goli limefanyaje, limekubalika.
Kwa kila mmoja ambaye alitazama anaweza akatupa mtazamo wake juu ya goli hilo ambalo lina trend na linazungumzwa, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya kile ambacho kimetokea, lakini wengine wakimtupia lawama golikipa. Kwani golikipa alipaswa kufanya nini au kosa lipi ambalo alikuwa amelifanya mpaka lawama zinamwendea?
Ni catching ilikuwa mbovu tu, yani hakuna kitu kingine ambacho sidhani.